There. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Hello, good people. Mmeshindaje? Habari ya jioni. Natumai mko wazima, Mungu amewalinda. Na mimi pia nashukuru Mungu maana amenilinda. Hata ninaamini 100% Mungu amemlinda pia Senior Dave, DCI Fred na timu Senior Dave mzima popote pale mahali kila mtu alipo. My people, sasa ndio kumechemuka. Charles asafika Kenya. You know sometimes watu wanaangalia tu wanasema Manya anaongea tu anaongea tu, lakini ukifuatilia vizuri you will realize yale mambo mengi ambayo ninakuambia hiki kitakuwa hivi ama itakuwa hivi yanakuwa ni hivyo hivyo. I told you yesterday, Charles ameanza mbio 100 meters from Zanzibar anakuja, and now tunajionea ametuma a warning video kuja kwa Senior Dave, na niliwaambia watu wangu hizi vita zimekuwa ngumu, lakini kwa sababu we believe kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu, hawawezi. They will try, watajaribu, lakini watashindwa. You know kwa nini imekuwa Charles ndio sasa hivi anakuja kutuma video kuja kwa Senior Dave? Unajua why? Tangu juzi ameangalia yule msichana ambaye walimdetect, ambaye Charles mwenyewe alimbeba akampeleka kwa magaidi, amechukuliwa na Senior Dave. I told you Charles will not be very happy. Charles mahali popote alipo atasikia huzuni na atasikia vibaya mno. Niliwaambia sasa hivi na nikawaambia itafika mahali hata vita itaibuka kati ya Charles na Bravo, whereby Bravo ataanza kumuuliza Charles, we mkataba wako You know, ni kama Charles alienda akajiandikisha mkataba kwa Bravo na akamwambia na akamhakikishia, mimi nimekuja hapa kwako na kila kitu ambacho nakuja kufanya hapa is just a revenge kwa Senior Dave. Akaenda mbio akaingia kwa Senior Dave, akabeba maid wa Senior Dave akamchukua. Hapo sasa Bravo alikuwa anakaa mahali hivi anasema, hapa sasa nimepata mwanaume, naona mambo yakienda kuwa sawa. Huyo ni Bravo sasa. Manake yeye kile kitu alikuwa anataka ni kumpotezea Senior Dave amani, kumpotezea everything mpaka ashindwe kufanya kazi. Sasa akafurahia, akaona nimepata mtu ambaye ataenda kung'ang'ana na Senior Dave mpaka ambring down. Lakini kile kikubwa chenye Charles alifanya ni kuiba yule maid. Hiyo ndio kitu kubwa ambaye alifanya. Kukuja kujaribu kuwaekea simu sumu hapa na nini na nini, yalikuwa ni mambo ya sosa sosa tu. Kikubwa alifanya ni kumuabduct yule msichana. Na ndio manake amekuwa silent since that time, maana alikuwa anajua Senior Dave atamtafuta mwenyewe akimpeg ampatie yule mtoto. To the surprise, amepata mambo sivyo, amepata mambo yameenda yamechukua mkondo tofauti. Ile mitego ambayo amejaribu kumwekea Senior Dave imegonga mwamba, mpaka Senior Dave amepata msichana paka. Ndio nakwambia wakakaa kwa kikao, huyu ni Charles Mavingumu Bravo, wakasema watafanya nini? Wakamtumia yule mama fake Nilikuelezea hiyo jana, kama hukuangalia vile walifanya mpaka wakaroga zile nguo zenye yule mama feki aliletea yule msichana wa Senior Dave, akafaa ndiye akawa confused, ndiye akawa anaongea tu hivyo hivyo. Nilielezea jana, sitaki kurudia. Kama hukuona, tafadhali angalia video za jana, utaona. So akaona kumbe haya mambo yenye nimefanya, yule mwanamke mwenye alituma hapo ambaye ni bibi yake, vile zile message zilisema, amefungiwa kwa choo, hampati. So mission imefail. Akaangalia akasema hapana, haiwezekani, maana anajua moves, some moves za Senior Dave. Senior Dave kwa sababu anataka kufuata sheria, hataki kubeba sheria mkononi mwake. Ndio manake Senior Dave akawa anatafuta watu wa IPOA ili aweze kumstaki Charles, manake yule ni polisi, na pia aweze kumstaki OCS na Kibet, kwa sababu anajua hawezi kwenda kuwastaki kwa OCPD, lazima ataenda kwa IPOA. Ndio wakawa wameweka mtu kwa IPOA in case Senior Dave amefika hapo, apewe namba ya yule jamaa David Mrongo yule mwenye alienda Amerika, lakini amekuja na nguo moja na ndiye anavaa mpaka leo. Yaani anafuatwa na roho ya umaskini, akapewa huyo jamaa. Hiyo yote ilikuwa ni setup. Lakini sasa wakati huyo jamaa amekuja, vile walikuwa wamepanga waweze kumfanyia Senior Dave, wamepata kila kitu imebackfire na mambo yote yameharibika. Kumbe walivyopanga imepanguka. Baada yule jamaa ameshajulikana, kumbe ulikuwa ni gaidi, wewe hakuna kitu utatusaidia. Sasa ndio Charles amepima, ameangalia, ameona, oh, sasa kila mtu ambaye tumetuma chake kimeisha. Huyo sasa ni Charles anafikiria hivyo. Kila plan ambaye ameipiga imegonga mwamba. Sasa ndiye ametoka mbio Zanzibar na ametengeneza video, ametanguliza video. Wacha video itangulie kufika kwa Senior Dave. Ndio sasa unaona anatishia ati bado vita iko and I'm coming I personally. Huyo ni Charles sasa, kwa sababu ameona zile mbinu zenye amejaribu kutumia sote, hakuna hata moja ambayo inapea some fruits. Sasa ametumana video that I'm coming, unilipe pesa yangu yenye nilifanya kazi kwako, fanya kazi kwa mamako. Charles Kiwete 100 meters utaweteka wewe, utaendelea kuwa kiwete, utakuwa kiwete kimwili, miguu itakuwa kiwete, mpaka akili itageuka iwe kiwete to a point hata kazi yako already umekaa kiwete, manake it's not complete. Hata yenye umeenda kusema umetumia nguvu za mavingumu, umerogana huko, ili ukitoka Zanzibar uingie kazini. Huko ni kupungukiwa, huo ni uwete ambao unamsumbua huyu Charles. Na ukijaribu kuangalia Charles sasa hivi mahali anakaa, maisha yake ni uwete, yaani ni kiwete tu kila sehemu, sote yeye ni kiwete. Bibi yake yeye kwake ni kiwete, maana kifamilia sasa tuseme kifamilia, Charles bibi yake na watoto hawaelewani vizuri. Yeye mwenyewe aliwahi sema the family is not organized. Huo ni uwete huko kwa familia. Wacha nikuhesabie, njoo kwa kazi. Charles aliambiwa asiende kazi mpaka anajaribu kurogana arudi kazi. Huo ni uwete ambao unamsumbua Charles. Ukiangalia on another hand, Charles anaanza sasa mpaka kukimbia na miguu, akitoroka sehemu moja mpaka ingine, hana amani, yeye ni kukimbia kimbia tu. Huo ni uwete ambao unamsumbua Charles. Hawezi. Charles hata akili sasa imekuwa bunguani, ni uwete wa akili huo unamsumbua.
Charles, nakuambia saa hii mahali imefikia ni kiwete mwili mzima, mpaka pesa pia ni muwete, ni manikari ni kiwete. Huyu jamaa hana pesa, ako broke. Manake angekuwa ako na pesa, hayuko broke, angekuwa anakimbia mguu njia kama hiyo. Angekuwa anaendelea kulia eti nipe pesa yenye nilifanyia kazi huko kwako, asifu alifanya kazi gani? Na venye alifanya kazi kuna pesa zenye alilipwa, saa hii anaendelea kudai hewa kwa sababu ako na uwete kwa mfuko. Utapata ameuza mpaka kibeti. Kibeti ile wallet ya kuweka pesa, sio yule kibeti polisi. Sasa uza wallet, manake pesa hana. Mbona ukae na wallet, utembee na wallet kwa mfuko na pesa huna? Uza wallet angalau upate pesa ya kula breakfast. Charles atasurura, atasurura, atang'ang'ana mpaka atakapojifia mwenyewe, na atakufa akiwa a sorrowful man, mtu mwenye shida, matatizo yamemjaa kila sehemu katika maisha yake, si kwa familia, si kwa watoto, sio kwa kazi, sio kwa pesa, sio wapi, matatizo everywhere. My people, tuendelee kumwombea Senior Dave. I know and I believe God is on our side. Manake kama si Mungu kwa upande wetu, haya yote Senior Dave angetoboa. Ni venye amesimama na Mungu na Mungu ashakubali. Hivi karibuni hii mambo yote inafika mwisho. That is why I have courage ninapokuambia hata wakipanga, hata wakideclare war, vile mnaona Charles anazungumza sasa, hako na hasira anadeclare war, that I'm coming. There is no way Charles atashinda. There is no way Charles atamfikia Senior Dave. Anaweza akajaribu akaona ni kama anaweza akaangalia akaona ni kama anataka kupea some fruits atapata, lakini I'm telling you at the end he will be the loser. Yes people, Charles atakuwa amepoteza. Up and down, Charles is already a failure, na atakufa akiwa failure. Kama hawezi kuangalia njia zake vizuri na akaghairi, atakufa akiwa amepoteza kila kitu. Watu wangu, nawapenda by the way. Weka like kwa hiyo video, subscribe kama hujafanya hivyo. Kama umefanya, Mungu akubariki. By the way, I love you. Maana mahali mmenitoa kwenyewe, nitakuja kuwaambia kwa video ingine. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema. Tuendelee kumwombea Senior Dave. Hawa adui wote watapoteza. Mbarikiwe.